Najua ushasikia maajabu mengi sana duniani. Leo nakuletea ajabu lingine la treni ya Zanet ilipotea na kurudi nyuma kwa miaka 60 iliyopita. Msimuliaji wako ni Elisha Malongo. Najua ushasikia maajabu mengi ambayo yamewahi kutokea katika ulimwengu wa leo huu ambao tunaishi, ila habari hii ya treni ya maajabu iliyosafiri na kurudi nyuma kwa miaka 60. Hebu weka nukta na kufikiria. Unapanda usafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ukitarajia utatumia masaa ama siku kadhaa, ila badala ya hapo safari yako inachukua miaka 60. Miaka 60 ya kurudi miaka ya nyuma, si miaka ya mbele. Hebu vuta taswira, upo dunia ya miaka ya 2020, ghafla unarudi katika dunia ya miaka 1960. Leo hii nitawapa kisa kimoja cha treni ya Zanet, treni ambayo ilifanya safari yake ya kwanza ikiwa na abiria, treni iliyofanya safari ya ajabu. Treni hii ilikuwa ikimilikiwa na kampuni ya reli ya Italy mnamo mwaka 1911. Kipindi cha majarida ya joto, treni hii ndiyo ilianza kufanya safari yake ya kwanza huku ikichukua abiria 100 ambao walipanda bure bila hata kulipa pesa. Safari ya treni hii ilikuwa ikipita katika andaki ambalo wengi wao walikuwa na shauku ya kupita katika andaki hilo la Lambod. Treni ya Zanet ilianza safari yake mnamo mwaka 1911 ikiwa na abiria wake 100 na wafanyakazi 6 wa treni hiyo. Abiria walipokaa katika viti, treni hii ya Zanet ilianza safari yake katika stesheni ya Rumi tarehe 14 mwezi wa 7 mnamo mwaka 1911 asubuhi kabisa. Abiria walisikika wakipiga soga mbalimbali huku wakiwa na shauku kubwa ya kuona watakavyopita katika andaki lililo katika mlima wa Lambod. Treni hii ilianza safari vyema kabisa, na baada ya safari ndefu ikianza kukaribia andaki la Landboard. Ajabu katika andaki hili la Landboard kaanza kuonekana mauza ya ajabu kabisa. Moshi mweusi ulikuwa ukifuka katika andaki na sauti za ajabu kama miluzi na kelele zisizokuwa na maelezo kamili zilisikika. Bwana mmoja aliyekuwa katika treni hiyo alifahamika kwa jina la Sajino. Aliona maajabu ya behewa la kwanza likimezwa na moshi ule mweusi sana. Bwana huyu hakuona haja ya kuendelea kushuhudia, ila akaamua kujirusha nje na kujibamiza vibaya. Ila pia alibahatika kumuona mtu mwingine akitoka katika dirisha la behewa lingine na kuruka nje. Ajabu ya treni hii baada ya kuzama katika ndaki hili la Landboard. Ajabu ya treni hii baada ya kuzama katika ndaki hili la Landboard haikuweza kutokea katika upande wa pili wa ndaki hilo. Hebu fikiria, treni ya behewa tatu lilipotelea katika ndaki la urefu wa mita 1 na upana wa futi 3. Habari hii ilishangaza watu wengi na kuwachanganya pia. Hii ilifanya hata andaki hili ikafungiwa kabisa kwa matumizi ya safari zingine. Hata hivyo, andaki hili likaja kupotea kabisa baada ya vita ya pili ya dunia kwa kulipuliwa na bomu. Hakuna aliyeweza kuelezea jambo hili kwa ufasaha kabisa. Treni hii ilianza maswali kadhaa wa kadha. Kuna dhania nyingi za ajabu ambazo zinasababisha sana juu ya kuonekana kwa treni hii la Zanet katika mji wa Madina nchini Saudi Arabia. Mwanzoni mwa karne ya 19 mwaka 1900 kuna taarifa zinasema kulionekana kwa treni ya aina hii katika mji wa Madina. Japo katika karne hii hakukuwa na reli na safari nyingi zilikuwa zikifanyika kwa usafiri wa farasi. Mnamo mwaka 1851 walipata kuonekana watu na kupelekwa katika hospitali ya wagonjwa wa akili. Watu hawa walikuwa na asili ya Kiitalia, japo walikuwa na tatizo la akili, ila wote walikuwa wakitoa majibu sawa kabisa. Kwa nyakati tofauti tofauti walipoulizwa walisema walikuwa wamesafiri na treni na hawajui wapi walipo. Unaweza kusema walitunga hadithi, ila ni kweli kabisa, kwani hadi leo kuna kumbukumbu zimehifadhiwa katika jumba la San Solea. Kitu ambacho kilileta hisia tofauti ni moja ya abiria ambaye alikutwa na kasha la sigara maarufu kwa kipindi hicho nchi ya Italia kwa mwaka wa 1907. Kuna dhania nyingi sana zinazoelezea kuonekana kwa treni hii mara kwa mara katika sehemu tofauti tofauti za dunia. Habari hii ilikuja kuelezewa baada ya mwaka 1955 nchini Ukraine. Mwongoza treni wa zamu kwa siku hiyo Bwana Ostimenko alisema aliona treni ikiwa katika reli ya muonekano wa ajabu wa ajabu kabisa. Zipo zania nyingi zinazoelezea sababu za kupotelea kwa meli hiyo. Zipo zania nyingi zinazobeba habari hii kama ndege ya Fly American ilipotea angani kwa miaka 37 kisha ikaja kuonekana tena kirudi na abiria wake wote wakiwa kama walivyo safarini, japo ilishapita miaka 37. Na hii ni historia fupi ya treni hii iliyopotea katika andaki la Landboard.